Karibuni tena darasani. Leo tunasuka majongoo ya uzi kichwa kizima. Upande wa mbele utaanza tu kwa kusokota kawaida, huku nywele yako ukiwa umeifunga vibutu vibutu. Inategemea sana size ambayo unahitaji. Kama ni size ndogo basi utafunga vibutu vibutu ambavyo vitakuwa ni vidogo vidogo zaidi, lakini kama ni size kubwa, that means kwamba utasuka size ambayo itakuwa ni kubwa kabisa. Lakini kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi subscribe channel hii kwa sababu yapo mambo mengi mazuri ambayo tunazidi kukujuza na kukufundisha kupitia ukurasa huu hapa wa YouTube. Mbali na hapo, utaanza sasa kwa kusokota nywele yako ya uzi kama hivi ambavyo unaona. Kama utataka majongo yako yawe manene sana, utaongeza uzi uwe mwingi zaidi, lakini kama unataka ya wastani kama ya kwetu, utasuka tu kwa uzi ambao utakuwa ni mchache, either hata uzi 6 au 5, sio mbaya. Kwa utasokota mpaka ile size ambayo ukiivuta upande wa nyuma itakwenda kulingana na kibutu kinachofuatia kama hivi. Kama bado haijatoshea basi utasuka tena mpaka ambapo ukivuta itafikia hapo. Baada ya hapo utachukua kile kibutu kinachofuatia utaunganisha na kile kibutu cha kwanza na kuanza tena kuzungusha kama hivi ambavyo nitakuelekeza. Wakati tunaendelea kuelekeza, naomba nikwambie kwamba bado tunapokea wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza kusuka. Tunatoa mafunzo ya ususi wa nywele ya aina zote, tukupamba maharusi, tupo Tegeta Tanzania na mafunzo yetu ni ya uhakika. Huyu anayesuka siku ya leo ni mwanafunzi, alikuja hajui kabisa, lakini sasa maendeleo yake ni mazuri kabisa kabisa. Kwa wale ambao mtahitaji, ada yetu ni shilingi 345,000 kwa muda wa miezi 3, tupo Tegeta Tanzania. Kama unahitaji kujiunga nasi, fika ofisini, chukua form, kisha ufate process ambazo zinafuata. Mafunzo yetu ni ya uhakika, narudia tena. Kama ambavyo umeona tukiendelea kutoa feedback za wanafunzi mbalimbali wakiendelea kusuka kupitia YouTube channel hii. Okay. Kwa baada hapo sasa utaviunganisha vibutu vyako vyote na kuendelea sasa kusuka vibutu vyako vya majongoo ya uzi kama hivi ambavyo unaona. Majongoo ya uzi ni mazuri kwa sababu yanakuza nywele, lakini pia nywele yako haikatiki. Kama ambavyo unafahamu, uzi unanyoosha nywele. Nywele haikatiki, nywele inazidi kujaa zaidi, na nywele ya uzi haifumuki kwa haraka. Kama ambavyo unaona mwanafunzi wetu anasuka siku hii ya leo. Kwa hiyo tunaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Tutaendelea kusokota mpaka upande wa nyuma. Baada sasa kusokota ya kuishilia kabisa, tutakwenda kuonyesha jinsi gani sasa ya kubana nywele hii ili iwe comfortable. Unaweza ukaiachia tu kama mikia, lakini wakati mwingine unaweza ukazibana ili ukawa smart zaidi. Kama kuna nywele nyingine unatamani kujifunza, tuandikie katika sehemu ya comment. Kwa wewe ambaye ni new member, tunakukaribisha sana katika YouTube channel hii. Jambo la muhimu, subscribe. Kwa wale ambao tayari mmekwisha kusubscribe, jamani, bado tunaendesha gurudumu letu la urembo. Bado mambo ni mengi sana ya kusoma. Kwa hiyo usihisi kwamba kila kitu umeshakiweza, hapana. Urembo bwana haukamiliki kwa siku moja. Kadri siku zinavyoenda, vipo vitu vipi ambavyo vinazidi kutokea. Hakikisha unatembelea YouTube channel hii kwa update ambazo itakuwa ni nzuri na zitakusaidia wewe katika mafunzo yako. Hata kama haujui, jamani, hapa ndo penyewe, lazima utajua. Jiulize tu, unasoma online hivi unaelewa? Je, ukija live itakuwaje? Bado tunawakaribisha sana sana sana. Wala mikoani pia tunawakaribisha katika beauty saluni yetu kwa mafunzo mazuri ya urembo. Tunatoa mafunzo ya ususi, tunatoa mafunzo ya urembo, yani kupamba maharusi, washing and setting, masuala yote ya saluni. Hata kama haujui, ukitoka hapa kwa hakika unakuwa na uwezo wa kwenda kufungua saluni yako wewe kama wewe na ukajitegemea, okay? Kwa tutaendelea kumalizia sasa nywele yetu upande wa nyuma, hii ikiwa ni jongoo la uzi. Pia unaweza ukaniambia kwenu nywele hii mnahitaji, itakuwa rahisi zaidi. Kwa baada ya kusuka utakwenda kuyakunjia upande wa nyuma na kushona kwa kutumia uzi ambao unaendana na uzi ambao umeutumia. Baada ya kushona sasa nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa final look kwa siku hii ya leo. Lakini pia naomba nikwambie kwamba hakikisha unatembelea page yetu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Namba za simu ni kama ambazo umeziona katika screen ambayo ni 0657 292650. Karibuni sana Tegeta Tanzania kwa mafunzo mazuri ya urembo. Unafundishwa na unaelewa.
Kwetu urembo ni fursa, kwetu urembo ni ajira. Urembo ni mada pana sana, kwa hiyo endelea kuwa nasi upate kujivunia mambo mengi mazuri zaidi. Na huu ndo ambao utakwenda kuwa mwonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Mimi niseme asante na kwaherini. Bye bye.